Napenda kumshukuru sana mgeni wetu rasmi kwa heshima kubwa uliotupa Mheshimiwa Waziri ya kuja kuwa nasi. Nafikiri umeona Mheshimiwa furaha ya vijana wako. Jukwaa hili Mheshimiwa mgeni rasmi lilianzishwa na taasisi ya Wajibu mwaka 2021 likiwa na madhumuni ya kuandaa vijana kuwa viongozi bora wenye uadilifu, uwajibikaji na uzalendo kupitia mafunzo wanayopata kupitia vilabu vyao vya uwajibikaji na kwenye jukwaa hili. Jukwaa hili hukutana mara moja kwa mwaka kama hivi leo na hufanyika kwa siku mbili, ambapo siku ya kwanza huwa ni kikao cha mrejesho juu ya mwenendo wa klabu za uwajibikaji kwa mwaka uliopita na ni fursa ya kupanga mipango ya klabu hizo kwa ajili ya mwaka unaofuata, na vile vile huambatana na kufanyika kwa uchaguzi wa viongozi wa jukwaa hili kwa mwaka unaofuata. Siku ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye ni leo, huwa ni kwa ajili ya kuwajengea uelewa zaidi vijana kuhusu dhana nzima ya uwajibikaji, uadilifu, uzalendo na mapambano dhidi ya adui rushwa. Vile vile ushiriki wa vijana katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo mchakato wa upangaji wa bajeti ya kitaifa ngazi ya mitaa na au kijiji, pamoja na umuhimu wa ushiriki wa vijana katika kutunga sera na sheria zinazohusu maendeleo ya nchi yetu. Maudhui ya jukwaa la mwaka 2025 ni uwajibikaji na ukuaji wa uchumi, kukuza sauti za vijana katika ajenda ya maendeleo, yaani kwa Kiingereza Accountability and Economic Growth, Amplifying Youth Voices in the Development Agenda kwa lugha ya Kiingereza. Vile vile siku hii huhusisha utangazaji na utoaji wa tuzo za ushindi wa shindano la uandishi wa insha ya uwajibikaji kwa washiriki watatu bora wa mashindano hayo. Mwaka huu shindano la insha ya uwajibikaji lilikuwa na dhima ya The Role of Public Accountability in the Proper Management of Public Resources. What is the youth contribution in this endeavor? Yaani kwa Kiingereza, jukumu la uwajibikaji wa umma katika usimamizi bora wa rasilimali za umma. Je, ni nini mchango wa vijana katika jitihada hii? Niwajulishe tu kwamba washindi tatu bora wa shindano hili wamepatikana na watatangazwa leo baada ya jaji mkuu wa tathmini ya shindano hili kutuarifu utaratibu mzima uliotumika kuwapata washindi hao. Baraza la Uwajibikaji la Vijana Kitaifa ambalo hukutanisha vijana kutoka taasisi za elimu ya juu zenye klabu za uwajibikaji huwa zina uongozi wake kwa majukumu yake. Klabu za vijana za uwajibikaji vyuoni zina lengo la kuandaa wanafunzi kutimiza majukumu yao, ikiwemo kwa wao kutambua nafasi zao katika kuchangia maendeleo ya nchi, kuitambua rushwa na kuikataa, kuhoji matumizi mabaya ya rasilimali za umma, kuwahimiza vijana kushiriki katika kukuza uwajibikaji pamoja na kuwa wabunifu na hodari kwenye kutekeleza majukumu yao ya kila siku wanapokuwa vyuoni au watakapokuwa kwenye ajira au kujiajiri wenyewe. Klabu hizi za uwajibikaji zinawasaidia vijana wengi kupambana vyema na changamoto za kitaaluma na za kimaadili wanapokuwa vyuoni na hata baada ya kuingia katika soko la ajira au kujiajiri, kwa kuwa uwajibikaji ni msingi wa maisha bora. Ndugu mgeni rasmi, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa, ibara ya 27 Ibara ndogo ya pili inasema watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za ubadhirifu na uharibifu na ubadhirifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Wajibu huu pamoja na uliopo katika ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unataka wananchi wote kushiriki katika shughuli za maendeleo ya serikali, na ambapo inapaswa kuwajibika na yenyewe serikali inapaswa kuwajibika kwa wananchi wake. Wananchi wanaohusishwa kwenye ibara hizi za katiba ni pamoja na vijana ambao kulingana na matokeo ya sensa ya mwaka 2022 wako zaidi ya asilimia 36 ya wananchi wote wa nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivyo moja ya manufaa ya klabu za uwajibikaji ni kuwa wanafunzi wanapata vifuatavyo: uelewa mpana na halisia wa masuala ya uwajibikaji na utawala bora, ikiwemo mbinu za kushiriki katika mchakato wa bajeti ya taifa, uelewa madhara ya rushwa na mapambano dhidi yake kabla ya kuingia kwenye soko la ajira au kujiajiri, kujiamini zaidi, kujituma zaidi, kujua uongozi. Taasisi ya Wajibu utaendelea kuzilea hizi klabu za uwajibikaji, utaendelea kutoa ushauri na ripoti zote za uwajibikaji ili zitumike katika kujifunza zaidi masuala ya uwajibikaji hapa nchini. Aidha, ripoti za uwajibikaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimegawiwa kwa washiriki wote. Naomba mzisome na tutashukuru kupata feedback yenu mnavyoziona, kama kuna sehemu ambapo mnafikiria kwamba tunaweza ku-improve, tutashukuru sana kupata hilo ili kwamba tuziboreshe zaidi kwa manufaa yetu wenyewe. Wajibu imechangia katika mabadiliko ya sheria ya PPP, Public Private Partnership, sheria ambayo ilikuwepo kwa miaka mingi lakini ilikuwa haijatekelezeka kwa sababu ilikuwa ni sheria ambayo ilikuwa haitekelezeki ilivyokuwa imeandikwa, na kwa ushauri wa Wajibu ile sheria imebadilishwa na tunaona sasa hivi mambo ya PPP yanakuwa mbioni kutekelezwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.